Naam, basi na shaka umzima wa afya mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu sana katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tutakuwa na uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nusrak Dausen, mmoja wa wahariri wa gazeti hili, anakujuza msomaji kuhusiana na kile ambacho amekuandalia kwa leo.
Asante sana Alex Malanga kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuwajulisha wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo nini kimejili. Kwa kuanza kitaifa, habari kubwa ni mikosi imeendelea kumwandama mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji, na jana TRA wamefungia ofisi zake mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine kwenye masuala ya siasa ni kwamba waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na aliyekuwa mbunge wa Moshi mjini Philemon Ndesamburo marehemu huyo wamehusishwa kufutwa kwa uchaguzi wa CCM katika wilaya tatu huko Kilimanjaro. Lakini huko Shinyanga, ndugu msomaji, huenda huwa unasikia habari za nguvu za kiume zinahusu sana vijana, lakini huko Shinyanga kwa bahati mbaya babu wa miaka 60 amefariki dunia wakati akisaka nguvu za kiume kwa mganga wa kienyeji. Katika habari za kimataifa, huko nchini Marekani, jana nchi hiyo imekumbwa na majonzi baada ya mtu mmoja kuwashambulia watu waliokuwa kwenye tamasha huko jijini Las Vegas, na ameua watu zaidi ya 50 na kuacha wengine na majeraha. Kwenye michezo na burudani, rekodi za Simon Msuva zinavyoendelea kumtesa Okwi. Kama mnavyojua kwamba Okwi amekuja kwa cheche sana pale Msimbazi, lakini kuna vitu ambavyo ameshindwa kumfikia Simon Msuva pale, na mzimu wa majeruhi unazidi kumtesa kocha Lwandamina, huyu kocha wa Jangwani, na ukizingatia kwamba timu haifanyi vizuri, kwa hiyo tumekuchambulia hapa kujua ni namna gani majeruhi wanamtesa kocha huyu. Hayo ni baadhi ya tulionayo kwenye gazeti letu la Mwananchi leo, lakini usikose kununua nakala yako katika vibanda vya magazeti ama kupakua mtandaoni gazeti lile lile kabisa linalofanana na unalonunua mtaani, lakini liko katika mfumo wa dijitali. Usikose kupakua katika tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz. Niwatakie asubuhi njema na kwaherini.
Na baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tupate tangazo.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Na mtazamaji, kipindi hewani ni MCL Magazetini. Sasa tuangazie gazeti la Thecitizen. Deogratias Kamagi, mmoja wa waandishi wa gazeti hili, anakupasha msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumanne limesheheni habari kemkem. Habari kubwa inahusiana na utafiti kuhusiana na ukuaji wa uchumi Tanzania. Utafiti huu umefanywa na shirika moja la nchini Hispania. Sasa limeonyesha hatua mbalimbali ambazo zinaweza zikafikiwa na taifa letu katika uchumi kwa mwaka huu 2017. Habari ya pili ni kuhusiana na masaibu yameendelea kumkuta mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji baada ya siku ya jana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilifunga ofisi zake kwa madai ya kushindwa kulipa kodi kiasi kilichofikia bilioni 12. Habari ya tatu ni kuhusiana na matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo sasa siku ya jana familia yake ilikutana na ofisi ya bunge kujadili mustakabali wa matibabu yake katika kikao ambacho kilifanyika hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kupata undani wa habari hizi zote na habari nyingine kemkem ambazo gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumanne limekuandalia, jipatie nakala yako ya gazeti hilo mapema.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, anakujuza msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekupikia.
Asante Malanga. Leo katika gazeti letu la Mwanaspoti, stori kubwa kabisa inahusiana na Haruna Niyonzima. Ndani ya klabu ya Simba, Emmanuel Okwi ndio anatajwa kama mfalme, lakini ukweli Haruna Niyonzima ana siri nzito ndani ya klabu hiyo. Mbali na habari hiyo, stori nyingine inahusiana na kocha wa Yanga George Lwandamina. Kumekuwa na madai au Malalamiko ya mashabiki kuhusu kocha huyo wakimtaka aondoke ndani ya klabu hiyo, lakini uongozi wa Yanga umefichua kitu gani ambacho kimemkuta kocha huyo kutoka Zambia. Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Pia vile vile kuna story inayohusiana na mrembo Wema Sepetu. Yamemshinda, ameamua kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwenye soka la kimataifa, story kubwa kabisa inahusiana na kizaazaa alichokiacha Kevin Bruyne ndani ya klabu ya Chelsea. Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani habari hiyo. Vile vile story nyingine inahusiana na winga wa timu ya Bayern Munich Frank Ribery, hali yake tete. Kwa nini? Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani, pamoja na mseto wa uchambuzi wa kina kabisa wa habari za burudani, michezo ndani na nje ya nchi. Msomaji akipata Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Jumanne ataenjoy kweli kweli.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kujipatia habari mbalimbali ambazo zinajiri nchini na nje ya Tanzania. Asanteni na asubuhi njema.